Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako Ukhti Mwana?
Salama, sijui wewe.
Mzima wewe?
Mzima.
Mambo nasema.
Safi.
Naona umependeza leo.
Asante kidogo tu.
Naona leo umetupigia kiumalikia zaidi.
Siwajua tena ndo tuna jambo letu hapa.
Tupo katika tamasha la Baitul Halali na wewe ni miongoni mwa waimbaji wa kaswida hapa kwetu Tanzania. Kwa nini ukuwa katika miongoni mwa watu ambao pengine labda wapo katika orodha watakaotumbuiza katika siku ya leo?
Mi nipo katika orodha na insha Allah leo nitawaimbia utenzi.
Kwa hiyo umewafanyia surprise mashabiki zako.
Ndio.
Utenzi labda unahusiana na nini?
Utenzi unahusiana na swala zima la Baitul Halali. Mambo yote ambayo yatapatikana Baitul Halali, wadhamini wetu ambao wametudhamini, basi wote wapo katika.
Bila shaka kwamba Baitul Halali ni wazoefu sana wafanyaji wa matamasha mfano wa haya. Ni mara ngapi uliweza kushirikiana nao katika ufanyaji wa matamasha kama haya?
Mi ni mara nyingi sana nashirikiana nao, lakini kuperform nilianza Tanga hii ya juzi iliyopita na hii hapa. Niliimba utenzi kule na nikaperform kasida yangu ya Ikiwadia, na huku naimba utenzi pia leo.
Kwa hiyo kazi yako kubwa ni kutoa burudani ya utenzi pekee.
Hamna, mi kokote nipo utenzi, yani kila kitu.
Kwa nini katika kule ya Tanga na ya leo Dar es Salaam upo katika nafasi ya utenzi peke yake? Kwa nini?
Saajabu mashabiki zangu ndo wamefurahishwa na utenzi zaidi kuliko kasida, labda ndo hivyo, siwezi jua, na ndo maana nikaambiwa leo niimbe utenzi.
Utenzi. Una jambo gani ambalo la kutaka kuwashia nafasi ambao leo wanakutazama katika siku ya leo na wale ambao wanaotamani kujua Ukhti Mwana leo anakwenda kutuandalia kitu gani?
Yeah. Sielewa?
Yaani unawaambia nini mafans ambao wanaomwangalia Ukhti Mwana ambao wanaofuatilia kwa karibu zaidi Ukhti Mwana katika tamasha la leo?
Mi niwaambia tu kwamba waandae pesa za kunitunza nyingi. Maana waga napenda sana kufanya kitu ambacho nawashawishi mashabiki zangu, hata kama mtu kaeka hela mfukoni basi aje aitoe na anitunze.
Umesema kwamba tamasha la Baitul Halali ulikuwa unashirikiana nao katika matukio mbalimbali mfano wa haya. Na je, ni Baitul Halali peke yake ama kuna ma event mengine ambayo kuna shiriki?
Kwa kipindi hichi ni Baitul Halali tu ndo ambao nimeanza kuperform, yaani tamasha langu la kwanza kuperform ni Baitul Halali. Ila inshallah huko mbeleni kunapoendelea taperform mengine na mengine inshallah.
Kwa hiyo Baitul Halali wewe ni miongoni mwa members ama wakiwa na jambo lao wanakuita uje kuwasaidia?
Wakiwa na jambo lao wananiita, mimi nina uongozi wangu, kwa hiyo ndo hivyo.
Mbali na Baitul Halali, pengine kushawahi kuwa na crew nyingine yoyote ambayo iliandaa matamasha kwa kuhitaji ukaenda?
Hapana.
Kwa nini?
Kila kitu kinaenda na muda. Kipindi hicho ilikuwa muda bado wa kuenda katika matamasha, ila sasa hivi muda umefikia na ndio maana nipo katika Baitul Halali.
Ukhti Mwana, shukrani sana kwa support yako.
Na yeye asante sana.
Shukrani sana.